Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Na Evelyn wakati anaongea nikaa, yani wakati anaongea namsikiliza hivi, lakini kiukweli nilikuwa naenda mbali sana.
Mm. Mhm.
Wewe ni mwanaume mwenzangu, hebu niambie tu ukweli kutoka ambao usiwafiche watu wanaokutazama hapa, kuwa mkweli.
Ehe. Ehe.
Yaani ile moment ya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita,
Mhm. Mhm.
Imekuwa wimbo.
wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10.
Mhm. 10. Karibu nirudie beat hapa. So eh, eh.
Hebu niambie kama mwanaume ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa una hasira? Kuna saa ulikuwa hivi, Mungu kweli mimi nimeoa huyu mrembo kweli umeninyima mtoto? Ilikuwaje hiyo moment?
Kama kuna kitu nashukuru Mungu sana na alinipatia ni patience inaitwaje kwa Kiswahili?
Subira,
Uvumilivu, subira.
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 Mungu alinipa subira. Na subira nilikuja kujifunza subira. You need a certain grace. Lazima ukuwe na grace, neema, is it neema? Neema fulani ndio uweze kuvumilia.
Kuvumilia.
Bila neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni ngumu.
Ngumu kabisa.
Kuna pressure kutoka all over. African pressure, relatives pressure, everything pressure. So you need grace for you to go through that and some wisdom, hekima.
Kabisa.
Kuwe na hekima pia ya kustahimili.
I say.
Sijui kama hiyo Kiswahili unaielewa.
Kiko sahihi kabisa.
Kustahimili.
Kabisa.
Ukuwe na hekima na subira. Yes.
Kwa hiyo hebu niambie, kuna wakati ilikuwa yani labda ukikaa peke yako, Evelyn kashaondoka, uko peke yako au umejifungia humo studio kama tunavyoona.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ghafla ukasikia nje huko labda umetoka, "Daddy, nifungulie gate, nimerudi kutoka shule." Ile kitu kama mwanaume ilikuwa ikupi shida. Alafu kuna wakati ulikuwa unasema sasa okay, mimi nahangaika hivi, na invest hivi, nahangaika hivi. Hizi vitu atachukua nani? Ulikuwa wazi hivyo vitu kama mwanaume?
Unajua tulikuwa na imani ya kwamba siku moja.
Aguda, tutoe imani kwanza, kaa peke yako, tuache imani. Yaani ile tuzungumze kama binadamu.
Sasa mimi kama binadamu nilikuwa so sure that one day nitakuwa na mtoto.
Kabisa.
I was so comfortable knowing that one day, ipo siku tutapata mtoto.
Ulikuwa wahi kumuona Evelyn labda kuna siku ulikuwa unamuona peke yake analia, ukajua huyu analia, hiki kinachomliza hichi.
Tutajaliwa.
Hii itakuwa issue ya mtoto hii, sio bure. Au labda mmeenda chachi, pastor amehubiri, si pokea, si nini, Mungu atakubariki, si utapokea mtoto, si nini. Naona baadaye Evelyn kwenye gari amekaa namna hii, unajua hii ngoma hii leo somo limemwingia. Ulikuwa umuone kuna saa au kuna wakati ambao Evelyn alikuwa yuko down, unajua kabisa hii issue hapa ni mtoto. Hebu ngoja mimi niondoke zangu hapa.
Sasa kama alikuwa na akipitia kitu kama hiyo, maybe alikuwa anajificha.
Si yuko hapa tumuulize. Evelyn, ulikuwa ulii kweli?
Sikuweza kuona akionyesha.
Hebu tuzungumze huko, ulikuwa ulii?
Sikuwa nalia mbele yake. Lakini tulikuwa tunaongea sana kuhusu issue ya mtoto, lakini kulia mbele yake nilikuwa naogopa nikilia sana mbele yake ataniona aje.
Ulikuwa unajificha?
Lakini wakati ambao nakumbuka nililia mbele yake ni siku moja nilitoka mahali nika rafiki yangu akanitendea kitendo ambao nilisikia imenikera sana. So nikakuja nikamwambia, akaniambia usijali, lakini machozi imenitoka saa hizo. Lakini sikulia ile ati sina mtoto, sikuwahi fanya hivyo mbele yake.
Kabisa.
Sikuwahi.
Ukuwahi. Haya, vipi marafiki zako? Maana najua una marafiki wengi tu.
Marafiki tuko nao. Kuna siku moja sijui kama alikuambia kwenye interview. Tuko tumeenda village. Village mnahitaji ya Kiswahili kijijini, wakati wa Krismasi.
Kijijini.
So tukakutana na one of my schoolmates. Nilikuwa naye boarding school. Yeye amekuja, tulimpata supermarket. Kwa supermarket, unajua ile maduka ya supermarket.
Ndio, ndio.
Akaniambia, nimekuja hapa kufanya shopping, niko na watoto wanarudi shuleni. Sasa mimi nikafikiria watoto wadogo. Akaniambia niko na mtoto form 3. Mwingine 4. Na huyu ni mtu tumekuwa naye shule moja boarding school, lakini kwanza yeye ni mdogo kuniliko.
Ndio.
Na itakuwaje ako na mpaka na mtoto ako form 3, form 3 na form 4.
Form 4, form 3.
Hii kitu ikaanza kunisumbua kidogo, nikaambia mke wangu, yaani tungekuwa na mtoto, tungepata mtoto wakati tulioana, mtoto angekuwa mkubwa sana sasa hii.
Ai, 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 ai. Na ni sio moment.
Hapo ilinihit.
Hiyo ilifika, yani ilifika mahali kama wanaume.
Nikajiona kama nimezeeka sana. Na sijapata mtoto.
Unajisi umri umeenda sana nini? Alafu sijapata mtoto.
Hapo ilinihit.
Kabisa, kabisa. Yeye alifeel nini?
But sikumpatia pressure, nilimwambia tu, imagine sasa hivi tungekuwa na mtoto mkubwa. Maybe angekuwa
Na hapo ndio ilinifanya nikaanza kujua hii ni nini? Ni alarm, ni kengele
Inapiga.
hii ni alert.
Taa imewaka.
Taa imewaka red.
Taa imewaka sasa.
Hiyo siku ndo nilijua taa imewaka red na hivi amka. Kwa sababu sijui nilisikiaje. Tulikuwa supermarket tukaendelea tu kufanya, unajua kwa roho sasa hata hamuonge, ninajiwekea kwa roho yako na yake kila kila najiambia kwa roho. Sasa sijui alijiambia ni, lakini nakumbuka akitamka maneno hayo. Hapo nilijua, niliona tu red. Unajua ile unaona green, yellow, red.
Pole sana, lakini hongereni sana.
Asante.
Asante.
Na niambie moment ambayo uliona sasa na wakati naongea naye aliniambia kwamba Jimmy, huwezi amini, yani mi baada ya kucheki tu nikaona nina pregnant, nikampigia picha nikamtumia. Ile siku ulijisikiaje?
Unajua, yes, nilikuwa dunia yangu.
Ukuamini? Ni kweli.
Sielewi, nilikuwa nashindwa ni ukweli, uongo, hajaona vizuri ama nini. Nikamuuliza, uko na uhakika umeisoma vizuri? Na mbona mimi sioni hizo line mbili unasema? Anasikia. Kumbe yeye mwenyewe anajua nini, anasema kuna ukweli. Kuanzia siku mawazo yangu ikaanza kubadilika. Nikaanza kufikiria kama baba.
Oh, oh.
Nikaanza kufikiria, kujiona ni kama nilikuwa na mtoto tunacheza alone. Yeah.
Okay.
Yes.
Sasa hebu tuzungumze kama wanaume sasa. Ninaamini kuna watu wanapitia shida, wanapitia wakati mgumu kwenye ndoa. Miaka 10 nikichanganya na ile miaka ile ya mapenzi shatashata, mapenzi nishike, ninaamini ilichukua wakati mrefu kidogo, inaweza kuwa ni zaidi ya miaka 10. Wanaume tuna tabia ya kugive up. Yaani tunaona sasa hapa mwaka wa 10 na mimi umri wangu umekwenda hapa. Hapa ngoja tu nichepuke. Katafute mtoto nje, afu nitakaa kimya. Naamini kuna wanaume washafanya hivyo, lakini kuna wanaume ambao wameokoka wanapitia situation kama ya kwenu, ila tu kwa sababu sio maarufu. Unawaambia nini Anguda?
Unajua ukioa, wakati unapooa na natumaini ya kwamba unaoa rafiki yako, na kuna vitu huwezi taka kuona rafiki yako akipitia peke yako, ni lazima usimame na yeye. Unasikia? Sasa kitu ya kwanza naweza waambia ni ya huyo mke wako ama ule bwana mko naye kwa nyumba, huyo ni rafiki. Huyo rafiki yako ni vyema whatever mnapitia nyinyi wote, mtembee pamoja, mshikane mkono, you encourage one another, mkisonga mbele, mkiomba pamoja, mkitumaini siku moja ipo ile chenye mnaombea, Mungu atawaletea. Kama ni mtoto atakuja wakati wake. Yeah.
Okay.
Yes.
Na nirudi kwa Evelyn. Kuna wanawake nao wanapitia situation hii. Inawezekana ameambiwa katika hali ya kawaida kwamba wewe kupata mtoto sahau, lakini nyinyi mlimwamini Mungu na mkamwamini madokta, na mwisho wa siku Mungu akawapatia mtoto. Mimi najua Evelyn una neno la kusema. Sema neno kwa huyu mwanamke ambaye nilikwambia sitaki iwe ni story kama tunafurahisha umma. Hivi vitu tunavyoongea vitaishi duniani hapa. Kuna watu watajifunza kupitia kwenu. Kuna watu imani zao zitanyanyuka. Na waona wanandoa wawili wakiwa wamekaa sebuleni wanakiangalia hii interview. Zungumza, hebu zungumza kwa huyu mwanamke ambaye ana situation ya kwenye ndoa kama hii.
Kwanza kabisa najua ni situation, ni hali ngumu sana kukua mahali kama mahali ambapo tulikuwa. Lakini nataka kuongelesha mwanamke yule ambaye anaona ndoa yake inaenda kuisha, anaona hakuna tumaini tena, anaona Anauliza Mungu maswali sana. Nimekuwa katika situation hiyo ambayo niliuliza Mungu maswali sana. Lakini kitu moja nilijua ya kwamba Mungu anapokuumba anakutakia mema. Hakuangi anatakia mtu yote kitu kibaya. And so ningependa kukuencourage. Nilisema pia before, unapotuangalia, kwa sababu miaka 10 sio siku moja. Sio siku moja ama sio lisaa limoja. Ni miaka tunaongea kuhusu. Unapotuangalia uone ya kwamba kweli Mungu huwa anatenda na anatenda kwa wakati wake na wala hachelewi. Biblia inasema no, seek and you shall find. Ask and it shall be given. Knock and the door shall be open unto you. Kwa hivyo anasema kwamba ask and it shall be given. Uliza, usichoke kuuliza, usichoke kuomba, usichoke kwa sababu Mungu pia hachoki. Kwa hivyo unapochoka anaangalia imani yako anasema mm-mm. Kwa hivyo nataka ku-encourage ni kuambia kwamba endelea kuwa na imani, endelea kukua na hope. I don't know hope inaitwaje, matumaini.
Matumaini.
Najua sio rahisi, lakini unapozidi kumwangalia Mungu na macho yako isitoke kwake, uanze kusikiliza sikiliza. Anasema Petero alimuona Yesu akitembea juu ya maji, Yesu akamwambia njoo. Alipomwambia njoo, Petero akatoka. Kulikuwa na mawimbi sana, akaanza kutembea juu ya maji.
Kutembea.
Na alitembea juu ya maji kwa sababu alikuwa na imani.
Imani.
Lakini the moment alianza kuangalia kando kando, akafanya nini?
Oho. Akaanza kuzama.
Akaanza kuzama. Kwa hivyo usitoe macho yako kwa Yesu, usitoe imani yako kwa Yesu, usitoe tumaini yako kwa Yesu.
Yes.
Ukiwa na mume wako mnashikana, mnaomba kwenye hiyo bedroom, mnaomba kwenye sitting room, mnaomba popote pale mnapo mtakuwa pamoja. Lakini the moment unaweza kusikia mama mke amesema nini, mama yangu amesema nini, dada yangu amesema nini, marafiki zangu amesema nini, hapo ndio mawimbi
Yanaanza kutokea.
Na shetani anapata nafasi, upenyo.
Upenyo.
Akipata upenyo, mambo yanaharibika.
Baada ya Mungu kumbariki ujauzito, ikafika miezi 8, ukasema hapa lazima nifanye baby nini?
Shower.
Baby shower. Uliwezaje wezaje ndugu yangu? Kwa sababu wanawake ni wadadisi na wana sensi hawa.
Kwanza
Viumbe hivi vina sensi hivi. Mimi nasema sensi yao ni zaidi ile ya alarm ya gari.
angeweza kujua kabisa kwa sababu tulikuwa tumepanga naye
Ehe. Kabisa. Ehe. Ehe.
tusifanye baby shower kwa sababu tulificha sana mambo ya mimba yake.
Sawa.
Tulificha hata tukienda clinic alikuwa anavaa kofia,
We anapiga na barakoa, umjui.
yes, barakoa, tunapitana. So tulikuwa tunajua ile siku tutaenda kufanya baby shower, either atajulikana, watu watamjua, ama wale marafiki tutakuwa tumeita, some of them wata leak information, watatoa information nje.
Ehe. Eh.
Sasa tuliagiria tufanye. Lakini kuna rafiki yake mmoja aliinsist, dada mmoja akaniambia, haiwezekani, hii ni testimony kubwa sana hii, mimi nataka tushikane mkono na wewe tupange.
Okay. Okay.
Nikafurahia, nikaona malaika ametumwa na Mungu na akasema unataka nisimamie nini?
Kabisa.
Akasimamia vitu vingi. Sasa hapo tukasema tunapanga, tukaanza kupanga. Sasa tukaambiana naye, akaniambia hata change jina yangu kwa simu niite tu Maria.
Kanunua leo. Jina lilibadilishwa.
Hujaniambia hiyo.
Jina lilibadilishwa.
Serious?
Ili hata nino
Ili hata ikipigwa asishtuke, asijue chochote.
Isa nikajiambia sisi tumesynchronize simu zetu. Zile contacts ziko nazo hapa automatically nikisave jina yako hapa automatically inaenda kule.
Inakuja
Sasa ile siku anataka kutafuta jina yake akose, ama atafute namba aweke, alafu unaenda kuja Maria anashiriki kwa nini hapa.
nitaanza kutafuta jina yake.
Sasa siku change, sikubadilisha, but nilikuwa tu alert, nilikuwa tu careful.
Ukubadilisha.
Kweli ungeweka Maria ningejiuliza maswali.
Hiyo season nili make sure aoni simu yangu, ashiki hata kidogo.
Na nilikuwa naenda kushika simu, ananiambia unafanya nini na simu yangu?
Kushika.
Sasa ninashtuka. Nashindwa ni nini?
Hapa ashika. Tulikuwa na chat tunapanga, wewe nikaingiza dadangu ndani, dadangu akafungua Akafungua nini group ya wanadada. So tukapanga, nilikuwa natoka toka, yeye anajua tunafanya videos.
Blaza Agunda ufai. Ehe. Ehe.
Sasa namwambia tumeenda kutafuta location ya videos ya client.
Ehe. Mhm.
Yeye anajua ni client tunaenda kufanya.
Mhm.
Na kwanza Uncle Jimmy nakasirika naye kwa sababu hii mimba ilimpenda sana.
Mm.
So anapotoka ati ananiambia ninaenda kutafuta location.
Mhm.
Namuuliza location unaendanga kila siku.
Mhm. Ehe.
Kila Sunday unaenda location kutafuta location ya nini?
Mhm.
Kumbe ni ya kwenda kutafuta ile venue.
Ya client.
Hiyo venue.
Biashara tukapata, tukapanga.
Ehe. Ehe.
Sasa nikamwambia siku fulani tunafanya baby shoot, baby photo shoot.
Ehe. Mhm.
Sio sio baby photo shoot, inaitwa baby bump.
Sawa.
Baby bump.
Hapa tunaitanga hivyo, sijui mnaitanga aje ile mama mjamzito anaenda kupiga photo
Eh, eh. Kwa kweli hata sielewi kwa sababu hivyo vitu mimi siko interested navyo.
baby, tunaita hapa tunaitanga baby bump photo shoot.
Ehe.
At the same time tulikuwa tumefanya hiyo wimbo Asante.
Ehe.
So tulikuwa naomba hiyo siku pia tutafanya music video.
Ah. Okay.
Sasa kaa vizuri kabisa.
Mhm.
Sasa sisi ndio wale tukaanza na photoshoot kwa studio mahali.
Mhm.
Ikafika jioni tunaelekea sasa kwenda kufanya open, I mean photoshoot za nje, outdoor.
Mhm. Mhm.
Na hapo kumbe tulikuwa tumepanga baby shower. Tukiingia akaona setup mzuri sana.
Alipofika Haijaandikwa chochote.
Aliona kwa mbali akasema, akajiambia bila aliniambia.
Mhm. Mhm.
Akajiambia, kuna mtu pia anafanya baby shower hapa. Sasa aliona ni ya mtu mwingine, hakujua ni yake.
Mm. Mhm.
Hapo tukasema hii tumeweza.
Safi. Mhm. Mm.
Ikafika wakati amekuja kuchukuliwa hapo. Sasa namwambia kuja tuende shoot.
Mhm. Mhm.
Tukifika kwa gari hapo anaona mamake ametokezea na rafiki yake anamuimbia.
Nashindwa wanaimba nini?
Wanamaliza.
Eh eh.
Nashindwa mama nini unaniimbia?
Ehe.
Unaniimbiaje kwa baby shoot?
Ehe.
Yaani tunafanya photo shoot. Tena nikajiambia maybe anataka kuja kupigwa picha na mimi nikiwa na mimi.
Na mimba.
Sasa ameamua ani surprise, akaona
Akaona rafiki
Surprise eh.
ni surprise wakiwa na mke wa mchungaji wetu.
Ehe, ehe.
Nikikakaa kidogo, naona hao wapishi hao wa chefs Wananiangalia, wananisalimia, wanafurahi, nawaambiaje, mbona mniambie congratulations na mnioni?
Ehe. Ehe. Ehe.
Vile mimi tu naongea.
Ehe.
Alafu naona kina mama umati imetokea, nashindwa ye.
Ye.
walijificha kwanza mahali. Wakatokezea sasa.
Ah, akudondoka. Ukukaa chini. Eh?
Uncle Jimmy niko chini tena sana.
Eh eh.
Utaiona kwenye video nilianguka. Hata ni vizuri mamangu alikuwa amenishikilia na mke wa mchungaji.
Mm.
Jamani, nilisikia, yani nilijiambia, yani mimi nimefanyiwa kitu ambayo naonanga watu wengine wakifanyiwa.
Mm. Mm.
Yani.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida na raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo